Kwa majina naitwa John Njau, ni meneja wa huduma kwa walipa kodi TRA mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 18 mwezi wa 7 2025, TRA mkoa wa Dodoma imempandisha kizimbani ndugu Edson Stanley kwa kosa la kushindwa kulipa kodi. Ndugu Edson Stanley amekuwa akiwasilisha ritani TRA, lakini amekuwa halipi kodi hizo, jambo ambalo limepelekea malimbikizo ya kodi mpaka kufikia shilingi za Kitanzania milioni 675. Kwa hiyo ndo maana leo tuko hapa mahakamani kwa ajili ya swala hilo. Niombe nichukue nafasi hii sasa kuwakumbusha wafanyabiashara na walipa kodi wote ambao wana malimbikizo ya kodi ambayo hayapo kwenye utaratibu maalum wa kulipa kodi waweze kulipa kodi zao, na wale ambao hawajaweka utaratibu maalum wa kulipa kodi hizo waweze kufika katika mamlaka ya mapato na kuweka utaratibu maalum wa kulipa kodi hizo. Mamlaka ya mapato tunao utaratibu mzuri wa kuwawezesha wale wafanyabiashara au walipa kodi ambao wana malimbikizo ya kodi ambayo hawawezi kuyalipa kwa wakati mmoja. Tunawakaribisha, tunaongea nao, tunakubaliana utaratibu mzuri wa kulipa kodi hizo kwa awamu. Utaratibu huo upo kisheria na unawawezesha sasa kulipa malimbikizo haya ya madeni katika utaratibu ambao hautoathiri mwenendo wa biashara zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kuwaomba wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dodoma ambao wana malimbikizo ya kodi na hawana utaratibu maalum wa kulipa kodi hizo waweze kufika katika ofisi zetu na kuweka utaratibu maalum wa kulipa kodi hizo ili waendelee kulipa bila kuingia kwenye mikono ya sheria.
Mimi naitwa Medalakini Emmanuel, ni wakili wa serikali mkuu. Leo tumefikisha mshtakiwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo mshtakiwa anaitwa Edson Raphael, na tumefikisha hapa mahakamani akiwa anashtakiwa kwa makosa 8. Makosa 7 ni ya kushindwa kulipa kodi, ambapo ni kodi ya ongezeko la thamani, ambapo ameshindwa kulipa tangu Julai 2024 mpaka Machi 2025. Kosa la 8 ni kosa la uhujumu uchumi, ambalo ni kosa la kuisababishia Mamlaka ya Mapato Tanzania hasara ya kiasi cha shilingi milioni 675 kwa kitendo chake cha kushindwa kulipa kodi hiyo kwa wakati. Na mshtakiwa amesomewa mashtaka yake katika mahakama hii na upelelezi wa shauri ulikuwa umekamilika, lakini kesi imeahirishwa kwa sababu tunasubiri kibali cha DPP kuipatia mahakama hii mamlaka ya kuendelea na kesi hii. Na kesi imeahirishwa mpaka tarehe 4 mwezi wa 8 2025 tutakapokuja kuendelea na hatua nyingine za shauri hili.
Mshtakiwa ana nafasi ya kupata dhamana au?
Mshtakiwa kwa dhamana, mahakama hii haina mamlaka ya kutoa dhamana, kwani kiasi ambacho anashtakiwa nacho kimezidi milioni 300. Hivyo mahakama imetoa ridhaa kuwa mahakama yenye mamlaka ya kusikiza dhamana ni Mahakama Kuu kwa mujibu wa sheria. Hivyo kama anataka kuomba dhamana ataenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kuomba dhamana hiyo, lakini mahakama hii haina mamlaka ya kusikiza dhamana.